Jana tumeandika historia katika uso wa dunia jana. Na kwa nini naanza na pongezi hizi? Ni kwa sababu kilichofanyika jana kinajenga mustakabali wa leo na wa kesho wa vijana wa leo wa taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo leo ujumbe wangu kimsingi ni ujumbe kwa vijana wa Tanzania. Kilichofanyika jana kinajenga mustakabali wa leo na wa kesho kwa vijana wa leo wa taifa letu la Tanzania. Ni kitu ambacho kimetokea ndani ya kipindi ambacho vijana wote tumekuwepo. Kilichofanyika jana katika nchi yetu ya Tanzania na tukiongozwa na Comrade John Pombe Joseph Magufuli, mwenyekiti wa CCM na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni historia na inajenga mustakabali wa leo na wa kesho wa vijana wetu wa taifa la Tanzania wanaoishi leo. Mazuri yaliyofungiwa mkataba jana, watakaoyaishi ni vijana wa leo ambao bado wataendelea kuwa vijana na watu wazima wa kesho. Sio siri, nature huwa inasema wazee tunawapenda lakini wataenda kwanza, si ndivyo? Lakini inatokeaga wakati mwingine ndio. Na kama tukifuata asili nature ni kwamba mambo mengi ambayo ndugu John Pombe Joseph Magufuli anayafanya kwenye nchi hii, wanufaika wake ni kundi kubwa la watoto wa leo na vijana wa leo, ninyi ambao tumekutana hapa leo. Lakini nataka mfahamu, ambao wanaujenga mustakabali huo leo, miongoni mwao vijana wamo, lakini miongoni mwao watu wazima na wazee wamo pia. Sasa ni vizuri tukafahamu kesho yetu, kesho yenu vijana inajengwa leo. Mwaka 2017 ndugu John Pombe Joseph Magufuli alizuia makontena 300 ambayo yalikuwa yana mchanga wa dhahabu, neno almaarufu la Kiswahili makinikia. Kwangu mimi na ninyi ni historia, kwa sababu tumeiishi hiyo historia. Historia zingine hata nikiwasimulia hapa hatukuwepo. Asilimia kubwa yetu hapa tuko chuo kikuu sasa hivi, mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wale wanasoma miaka 4 hawakuzaliwa mwaka 80. Uongo kweli? Wengi ambao wako sasa hivi mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu au wa nne, wale wanasoma miaka 4 au wale wanasoma miaka 5, kwa wastani wamezaliwa kati ya 95 mpaka 2000. Uongo kweli? Kwa wastani. Kwa sababu hata ukisema aliyezaliwa 90 mpaka 94, wengi walishamaliza chuo. Ni wale wana miaka 26, 27, 28. Lakini wale wana miaka 22, 23, 24, 25 ni hao ambao wamezaliwa 95 mpaka 2000. Kwa tunapozungumza kilichotokea jana, wote tulikuwepo. Yani hatuhitaji mhenga kutusimulia what really happened. Tulikuwepo. Kwa mwezi March mwaka 2017, rais alikwenda kufanya ziara ya ghafla ya kushtukiza bandarini. Na pale bandarini alipofika yalikuwepo makontena ya futi 40 300. Akauliza, haya makontena ni ya nani? Haikuwa rahisi sana kuelewa umiliki wa mwenye makontena yale. Akauliza, haya makontena ndani yana nini? Akaambiwa haya makontena yana mchanga tu. Mchanga wa kujengea au mchanga wa nini? Wakasema mchanga wa dhahabu. Unakwenda wapi? Hakukuwa na jibu very clear, mchanga ule unakwenda wapi? Licha ya kwamba kwenye usafiri wa maji kama ulivyo usafiri wa mabasi na ndege, lazima utakuwa na kila taarifa ya mzigo unaingia kwenye chombo.
yani meli. Unakwenda wapi? Hakuna aliyekuwa anajua unakwenda wapi. Lakini tulikuwa tunajua mchanga umetoka wapi, ila unakokwenda hakukuwa na maelezo ya msingi ulikuwa unakwenda wapi. Akajaribu kuuliza pale na nini, lakini hakukuwa na majibu yaliyonyooka. Sasa swali la msingi lilikuwa hivi, unaweza ukasafirisha makontena 300 ya futi 40 ambayo hayana faida yoyote ya kiuchumi kwa akili ya kawaida? Inawezekana? Inawezekana vijana? Kwa sababu wangesema huu mchanga wa kujengea, mnaenda kujenga wapi wajomba, si ndio? Lakini haikuwa hivyo. Akasema haya makontena yasiondoke hapa bandarini mpaka nitakapomjua mwenyewe, ndio hizi kontena zitaondoka hapa. Hiyo kauli watu wengi nafikiri waliielewa, lakini wako wachache hawakuielewa maana yake nini. Mkuu wa nchi akisema hizi kontena zisiondoke hapa kwa kauli tu, wala si barua, zisiondoke hapa mpaka nitakapomjua mwenye kontena ni nani. Yaani kimsingi zile kontena ndo zinabaki pale, na zimebaki mpaka jana aliposema sasa mnaweza mkaendelea na hizo kontena. Kilichotokea baada ya kauli kuzuia yale makontena pale, ikaanza mijadala ya kipuuzi kila pahala kuhusu uamuzi aliyouchukua rais ulikuwa sawa au si sawa. Nyote ni mashahidi. Wenzetu kutoka vyama vya upinzani wao wote kama walikubaliana kwamba uamuzi tuliouchukua ulikuwa uamuzi mbaya, tena uamuzi huo utatugharimu taifa na utatugharimu vikali kisheria, tukitizama sheria za kimataifa. Sasa nimeanza kuzungumza sheria hapa, nikagundua ya kwamba nisingeweza kuondoka kwa amani hapa kama sijatambua mchango mkubwa wa mkuu wetu wa chuo kwa kutoa malezi mazuri kwa vijana hawa wa Tumaini. Nasikia na wanafunzi wa sheria unawanoa vizuri kweli kweli. Nakushukuru sana. Mimi namfahamu, ni ndugu yangu na rafiki yangu. Hongera sana, makofi mengi tena kwake. Kwa akasema, oh, sijui kuna miga, sijui kuna mikataba ya kimataifa, mtafungwa ninyi na rais wenu. Unajua alisema maneno mengi, na wakati mwingine mimi kitu kimoja nimerudia tena mara nyingi, huwa namshangaa sana Rais Magufuli kwa sababu kuna mambo fulani huwa anafanya hata mimi nakuwa mweupe wakati huwa anayafanya, unanielewa? Na mimi si ndio msemaji wa chama kwa niaba yake. Sasa fikiria unakuwa msemaji wa chama kwa niaba yake, kwa sababu msemaji wa chama ni yeye mwenyewe. Wanakoseaga watu kusema mimi msemaji wa chama. Mimi si msemaji wa chama. Katiba inasema msemaji wa chama ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Mimi ni mtu mdogo tu, huwa nasema kwa niaba yake. Sasa anasema jambo alafu mimi nakuwa mweupe usawa huo. Ni tatizo kubwa. Sasa amezuia makontena 300 alafu mjadala ushaanza kukamata moto kwamba tutashtakiwa. Sasa watakaoshtakiwa asikudanganye mtu, lazima na mimi nitakuwepo, kwa sababu kama nikupiga maneno wanasema na huyu mjumlisheni, huyu ndo alikuwa anapotosha umma. Nikasema sasa huu mtihani, na ujue sio kama unapata kila wakati nafasi ya kumuuliza mwenyekiti kama mwenyekiti, kwani hili umelipanga panga vipi? Unania, huwezi kumuuliza mambo haya. Wewe ulikuwa unapokea maelekezo, unasonga mbele. Na siku hiyo tulikuwa tunachakata majina ya wenye viti wa Chama cha Mapinduzi wanaogombea katika ngazi ya wilaya. Kwa hiyo tumefanya kikao kuanza saa 12 asubuhi. Kama saa 5:05 wakasema anaenda bandarini. Ndio akasimulia hiyo story na nini, wakasema wametushatuvuruga, wametuibia sana. Sasa leo hii tutawaonyesha. Kwa sasa sijajua sasa hizo ni jambo gani. Kwa mimi nikalisikia baadaye kwenye vyombo vya habari. Oh, sasa makontena 300 yamezuiliwa pale. Then ili jambo likaanza kujifungua kadiri muda ulivyokwenda. Wenzetu wakapamba moto kusema tutafungwa. Wangapi wanakumbuka kipindi? Kwa sababu si mbali, wote tulikuwepo. Si mbali, wote tulikuwepo. 2017 wote tulikuwepo hapo. Tutafungwa, tutafungwa. Alafu anasema mtafungwa ninyi na kiongozi wenu. Yaani kana kwamba hapa hakuna nchi, umenielewa? Sisi tupo tu hapa maswaiba na nini, kwa hata tukija kuchukuliwa hapa na defender nchi yote tunaondolewa tunaenda. Ndicho walichokuwa wanamaanisha. Licha ya kwamba na wao ni raia wenzetu. Wakapiga kelele sana. Cha kushangaza, wiki ile makinikia rais ameyazuia bandarini, Magazeti yote, na wale mnakwenda Tanganyika Library kuna magazeti pale ya muda mrefu, na I am challenging you, si tuko hapa kwenye university community, I am challenging you to go and research, kuangalia nini kiliandikwa kwenye wiki ile au mwezi wote wa mwezi March 2017. Magazeti yote kwenye ule ukurasa unaitwa pull out, ukurasa wa katikati, kampuni inaitwa Acacia ilikuwa inaeleza nini inafanya katika nchi hii katika harakati yake ya kuchimba madini na kusaidia watu, na kwamba yale makinikia ni ya kwao na bla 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 story, wiki nzima, mwezi ule wote wa tatu. Haya makontena aliyoyazuia rais, kumbe sio tu yalikuwa 300, lakini makontena yale 300 yalikuwa yanaondoka nchini Tanzania kila mwezi kwa tune ile ile ya makontena 300 kutoka mwaka 98. Kwa hiyo mwaka 98 Januari 300 kontena za futi 40, kontena zile ndefu sio zile fupi. Mwaka 98 mwezi Februari 300, mwaka 98 March 300, mwaka 98 April 300, mwaka 2015 Januari 300, mwaka 2015 Disemba 300, 2017 mwezi Machi 300. Ndio hizo akazizuia. Na baada ya kuzizuia, kontena mmiliki wake hajulikani, kwa sababu kontena zilisemekana zimeshauzwa, lakini aliyekuwa anachimba mchanga ni kampuni ya Acacia, ambaye alikuwa anajitetea alichokuwa anafanya, alikuwa anafanya kitu sahihi. Kwani kama unafanya kitu sahihi, kwa nini kontena zako zilipita bandarini na hamkuwa mmezicheki kwenye skana za bandarini? Haya, kama mnachofanya ni sawa, kwa nini hamjui kontena zinakwenda wapi? Zina mmiliki au hazina? Hakuna aliyeweza kutoa hayo majibu. Mkakati wa kwanza tukasema tukifanya mchezo hapa, na saa hizo magazeti baadhi hapa nchini na watu wetu wa upinzani wanawasha moto vibaya mno ya kwamba sasa ndio tutakipata cha mtema kuni. Tumevunja mikataba na wengi mnawakumbuka, mbunge wa Kigoma mjini amesema sana. Ndugu yetu alipata zahama ya kupigwa risasi, anajiuguza Ulaya, alisema sana. Na wengine wale wa kuungaunga nao wakaungana nao, kwa sababu kwenye kila mamba na kenge huwa wamo, wanajua hoja ama hawajui, wanasisitiza tutafungwa. Huu ndio utaratibu mpya. Sisi wa Tanzania tunaamua. Moja, mtalipa kodi zote. Kodi gani? Kodi inaitwa corporate tax, yaani ni kodi ya mapato ya makampuni makubwa kwenye uchimbaji. Mtalipa tozo zote ambazo za maeneo ya jirani ya serikali za mtaa. Kama ni umeme mtalipa, mishahara mtalipa, stahiki zote za kisheria mtalipa, kama kuna huduma mnapata mtalipa, kama kuna aina zingine za huduma za kiserikali mnahitaji mtalipa. Halafu baada ya hapo lazima mfahamu umiliki wa kampuni itakayokuwa inachimba, sisi wa Tanzania tutakuwa na hisa mule ndani zisizoweza kupungua wala wanasema Kiingereza undiluted, yani hizo haziondoki, ziko pale kutoka leo mpaka kesho kutwa na kuendelea. 16% ya umiliki wa kampuni itakayokuja, sisi wa Tanzania kupitia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tutakwemo mle ndani. Kwa hiyo ukichimba tunaona, ukihesabu dhahabu tunaona, ukiyeyusha tunaona, ukienda kuuza sokoni na sie tupo tunaona, kwa sababu sisi ni sehemu ya wamiliki wa kampuni. Alafu tukasema baada ya kuwa tumechimba, tumeuza na sisi tukiona, tukatoa gharama za uendeshaji, mishahara na kulipa kodi na kila aina ya makato, kinachobaki ni ile faida.
Hiyo faida tunagawana asilimia 50 kwa 50. Hiyo arrangement hakuna duniani wala hapa Afrika, hakuna. Sisi ndio watu wa mwanzo tumebadilisha namna ambavyo madini yanatendewa katika nchi yetu katika bara letu la Afrika. Watu wakasema haiwezekani, hakuna atakayekubali. Nakumbuka hata yule mzee ana kiwanda cha simenti Mtwara akasema haiwezekani, huwezi kumpa mtu asilimia 16 ya kampuni yako. Si tulikaa kimya tu, tukasema kwani wewe tuna shida na wewe? Wewe endelea na kutengeneza simenti, sisi tumeshaamua kwenye madini, upende usipende, asilimia 16 ni ya Watanzania. Unataka njoo, utaki sepa. Wapinzani wakaendelea, hakuna kitu, majadiliano. Mpaka juzi, siku tatu zilizopita, mtandao mmoja wa Afrika Kusini, Maverick nafikiri .co.za, wanasema majadiliano yameshindikana, kwa hiyo itabidi Barrick waweze kuanza kuuza mali zao za hapa Tanzania kwa sababu serikali na wakina Barrick hawajakubaliana. Juzi siku tatu nne zilizopita. Wakati mwingine kukaa kimya ni jibu zuri kwa mpumbavu. Wanasema silence is a good response to a fool. Wakati mwingine hiyo ya juzi hatukusema, ila jana tukasema ulimwengu na ukashuhudie, tunasaini mkataba, yale yote tuliyoyataka kama taifa la Tanzania, Barrick Gold Corporation wameyakubali yote bila hata kubakisha change. Ila nyinyi, yule mbunge wa Kigoma Kaskazini mimi sijamuelewa bado, karudi juzi kasema mkataba mbaya. Unajua kuna mtu ni jambo la ukoo zaidi, yani sio jambo la shule, ni ndani ya ukoo wenu, mjitazame, inawezekana mna kitu cha kurithi, unanielewa, cha ubishi, unanielewa. Ndio yule bwana, yani mpaka jana mtendaji mkuu wa Barrick anasema this is the best deal for Africa. Huyu jamaa Kigoma mjini anasema hii ni dili mbaya. Nikasema hili ni jambo la ukoo sasa, na kama ni jambo la ukoo, kwa kweli sisi hatuna nafasi yoyote ya kumsaidia, kwa sababu yani umejua, yani kama yangekuwa mengine tungezungumza. Mtu wa Barrick yuko hapa anasema tena, anazungumza pale, anasema there was a lot of speculation that this could not come to fruition. Yani kulikuwa kuna uzushi mwingi kwamba hili halitazaa matunda, lakini leo tunaandika historia katika bara la Afrika kufanya uchimbaji ambao una win-win situation. Sisi tumekuwa wa mfano.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.